Nimescroll scroll hapa TikTok nikapatana tu clips zingine za Kenyan Prince akibonga. Wewe Prince, wewe unapotea line. Hatubishanii mambo zenye zilifanyika kwa ground, hizo vitu tunatry kuexplainia watu zinafanyika. Tuna try kuona nani ana preach humanity na nani ana bring vibes za nikao una fight mtu, unaona. Sasa acha guys niwapeka story mbona Kenyan Prince amejam. Mimi nishaijaribu forex. Leo acha niwaambie mbona sijaifanya forex. Sasa sikuanga na do, mi hujikubali. Sasa kuna brand nilikuwa na work nayo by then. Nikaenda nikaambia hiyo brand, wow. Sasa mimi sikuaminia Kenyan Prince, niliaminia BM Forex. Sasa nikaenda nikamwambia acha niwapea kaka story, tusipeane zile za kuchukia za kuweka na chini, tuweke yenye itafunza mtu ki na testimony. Si hadi mimi hapo niko na testimony juu nililala ndani. So mimi sikuwa iamini forex ya Kenyan Prince hiyo time, just mi tumeanza na wewe bro, si mi hiyo time niko na wewe kwa ground. Sasa Prince anakuanga mtu wa kuappreciate watu sana. Akaniambia hii nimepatana na BM Forex. BM Forex ni mnoma hiyo time. Si mnajua hiyo, si nimeshoot na gari za BM Forex. BM Forex, hebu post ka video kitu kwa hiyo Benz yako by then nikiwa na Madrid za maroon. So mimi Prince alikuwa anani-introduce kwa mtu, mimi naenda huko pia. Prince ndiye ameniintroduce kwa kina The Pluto, everyone, MJ, kila mtu. Na akikuja kuniintroduce kwa watu wengi ana Prince uone hata wewe uko na kwa kaa hiyo line yako na mimi nikae lane yangu. Unaona mimi strike ku bring down. Mimi naongea tu reality, na kama naongea uongo useme. Acha kutuambia vile ulinunua, tuongelee stories za reality. So mimi nikaenda kwa BM Forex na nikaona ni ukweli BM ako na pesa. So mimi nikaingia classes za forex. Si mliona guys, mi naongea ukweli ya ground na sasa ukweli ya online. Si online mliona niliendanga shule ya forex. Hata si mimi nilihamianga Nakuru 2023. So nilikuwa nimeenda kulearn forex. Si ati mimi nimekuanga ule kijana ati hataki kusaidika. Nani anaweza kataa kusaidika vijana? Sisi wote tuna dream ni kutoka block. So but sasa mimi nilikuwa nataka kusoma kwa BM Forex. So mimi nikaacha Prince huku Nairobi, mimi nikahamia Nakuru. Sisi kwa TikTok mnaweza enda muone, nikaingia kwa shule ya BM Forex. Mimi naangalia hizo magraphs sielewi. Mimi kuongea tu ukweli, nilishindwa. Hiyo kuongea ile ukweli. Kuwekelea nilikujanga kuwekelea dona ikapotea later, but kusoma ilikataa hiyo ya forex. Nikaona hizi vitu sielewi. Kwani tuko wangapi hapa nje yenye hatufanyi trading na tumepenya? Si mkuje mnitetee hii vita. Juu mimi nasema ukweli. Unajua watu wanaonanga kama mimi nilikuanga tu nataka kukua kale karafiki katajiri. Juu hivyo ndo wale watu mi bring kwa life yangu walikuwa wanafanya na dharaulika. Ni venye tu sasa nilipata watu tunafanya hata hamwezi jua siku niko na pesa ama sina pesa, juu that's humanity. That's why I always preach humanity. So huko Nakuru, so si mimi na market BM Forex. Prince alikuwa anakuja Nakuru kila saa. Ananiambia unafanya nini huko Nakuru? Unafanya Nakuru, turudi Nairobi. Nairobi kuna deals, Nairobi kuna kazi. Prince, you are a good person. Pia wewe hutakangi kuacha vijana nyuma. Sasa siwache mimi niambie watu ukweli yako. Sasa wewe useme kama ni uongo pale nitadanganyana. Ah, kuja ama hata tupatane live na pahali hivi tuambiane. Wewe unichape na mambo mingi, mimi nakuchapa na mazuri zako. Tuone nani atawin hiyo vita. So Prince alikuwa anashindanga akikuja huko sana kunichukua, na mimi namwambia sasa hivi nataka kusoma hii forex ni nini na market. Nilikuwa na shoot content. Guys, si mnajua mimi nimeng'ang'ana hii Nairobi. Ni venye tu nang'ang'ana kama wale wengine, isipojipa sikumaanisha mimi ni fala. Ni venye tu nilikuwa ikikataa ntanya sikuji kuichomea. Mimi mshaona nikikuja kuchomea watu wa forex, sasa mbona msinitetee sasa? Kama nyinyi mlikuwa mnafanya na mnaelewa mnabuy magari, ni nani sijaiambia congratulations? Hata Prince akibuy hizo gari zake zote, si nilikuwa na muappreciate, nilikuwa ananipenda shoot nazo, nimewahi ziendesha. Mimi nitakuja kuambia huwa alinunua hivi ama hivi, nah, that doesn't matter. Kitu najua ni ati ni yake. Venye ni yake, hiyo ni mambo yake. Mi Prince nishai kuja kukutroll hii online, like hata kwa story yangu, siwache nikuwe starring. Sasa hata nikikuja kusema story yangu, mbona basi hujaisema hizi vitu zote, yote yote nimenyamaza. Na unajua mi tu nakuanga tu msee mpoa.
Wewe unakuanga na influence kubwa, mbona usiambie watu Kamotho ni mtu mpoa, itakuhurt nini? Me, I'm here giving you your flowers. Nimekonda. Okay, naweza kuwa nimekonda, like nini imepungua kwa kama M-Pesa nilikuwa na so 5 imeenda so 2. So Prince ulikuwa unataka to strive na wewe unajua mimi, wewe unaweza ng'ang'ana kunipiga na mimi ng'ang'ane kuonyeshana venye ulikuwa rafiki yangu mzuri. So huwezi win hiyo vita juu unajua ni ukweli. Prince ni msee mpoa. So mi hiyo time nikang'ang'ana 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 huko forex, ng'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana. Nikiwa huko Nakuru nilikuwa bado kwa napitia bado toxic relationship. Hiyo time bado Prince huambia watu venye nilikuwa nagurumisha hiyo KCC 388R nakuja kwako saa 9 za usiku, saa 8 hadi unaniambia, "Bro, tuachane na madem tutafute do." So useme vitu kama hizi, tulikuwa tuna motivatiana. That's what I'm saying, like tuache kuforce narrative zingine ama kukua champe kila pahali ama like lazima ukuwe involved. Hata ungekuwa ni give my flowers from afar, we ni msee tumetoana na we mbali. Like sioni tu shida ya nimenyamaza yote yote na appreciate kila mtu. Nikifika kwako ndo all of a sudden unataka tena kunichinchia narrative. Mpaka lini, Kenyan Prince? Na unajua vile mimi nimeng'ang'ana. Wewe unajua umeniintroduce kwa watu matajiri, siuambie watu venye mimi nishai drive mtu tu ukiwa umenikataza ukaniambia hata nilipa juu ulikuwa unaenda ushajuana na ushajuana ka kitu hiyo time ama ana nini, unasonga kwingine. People know you. Pia we ni mtu unajituma, unajituma. Saa mimi ni venye tu naendanga na kuwa kazuri, si useme hivyo, like si uambie tu watu hivyo. For once nipe my flowers, na kama ni uongo kataa. Si ndio maana unasemanga kama huwezi saidika kwa maisha kama hata nisikiza. Bro, mi sitaki advice yako. Sisemi ni mbaya, ime work for you, but yangu inaweza kuwa ni different. Mimi hawa si wote, we kama ulikuwa unaenda unatoka ukiwa umebang mlango, mi nafunganga mlango polepole. That's why naweza rudi anywhere. Na unapata we kuna meza zenye huwezi ingia, mi naweza ingia. Si ati maybe hata wengine tulifollow ama mi naenda tu na nyamaza. Ni venye wote ndio ukipreach mabaya yao, kama venye sasa una try kuja kusema kama though bro, sasa hujui kaa niko na, unaweza pata hata niko na kichele mbaya sasa na hujui, wewe uko tu hapo hivi. Niende ninunue gari moja ngori, ama unadhani hii wema yenye unasemanga hizi nilipa hii itanilipa bro? Si mimi ndo kama niliimbia Ruto, si ni ukweli nilimuimbia bro? Kama nilikuwa naimba wewe unajua naweza toa ma videos zetu venye tumeng'ang'ana na wewe pale zima bro, like TikTok zetu, we ni msi unanijua, we ni venye yako ilikubali mbele yangu, but sasa si lazima unione fala ama manzee. Sasa zile hadi inakuja na kuwa kwa peaceful energy, wewe unataka ukuje unipake matope. Hebu ona mimi ni nani anaweza sema simcongratulating? Mi ni venye mimi naweza kosa kukua na English noma kama hiyo yako ama nini, maybe wewe ulisoma bro, mi hujui kama mi life imekuwa unfair kwangu bro. Na pia wewe ona sikujudge na ku welcome home as a brother, na kwambia fanya aje, enda atasaidia mama YBK hapo, maybe utakuwa umefeel zile maybe vitu zote tumepitia na wewe, nimekula pesa yako, enda pay madhe. Ona vile mimi kwa selfless, wewe unajua hizo gari zako zote mimi kukom. That's why bro, unajua unakujanga hadi hapa. Kitu tu nasema ni to preach hope. Wewe unaanza kukuja kuambia watu zangu, na si ati wewe unajua nikiweza amua kuongea zako siwezi, but sasa kidocho kidocho bana, wacha hizo bana, hakuna haja like tudanganye vijana na hapa nje like tuomoke si pekee. Wewe unajua umejaribu kuniomosha, maybe destiny yangu iko hapo, ilikuwa Mungu ndo huandika, yangu ilikuwa imeandikwa mimi nitasaidika hapa kwa MJ. Like sasa hata nikienda kwa huyo President Ruto juu nitaenda kwao na akina Mike Sonko na wote, hata kwenye naenda nita preach tu rap and drive juu ilikuwa there for me. So maybe if you are not friends with someone, usitake kukua kila pahali nilimtoa from the village bro. Z Prince, that's not the way. Like tuishi kama mabro. Hata nataka ni post, hata ona hata sijaambia watu venye hiyo forex nilikula hiyo do. Ona hata venye unafanya hata tukunywe chai. Hiyo story si tutawapea kwa stream, si itabamba. Na ujue lazima ubaie mkoro wangu gari bro. Acha kwanza ni post ka video fulani hapa kangu na wewe, ile siku ulikuwa umeikuja kunitoa huko ndani. Si ulikujanga, si ulinileteanga hadi vitu hivi, ulikuwa umekuja na jeli. So acha nionyeshe watu venye wewe ni morio wangu. Sasa si ukuwe morio wao pia, twende tukue morio wa the society, tuishi wote pamoja tu bana.